Zoezi la kuhesabu watu lililoanza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 hadi kufikia tarehe 29 Agosti 2022, nimesema saa 2 asubuhi hii, linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Nimesema kufikia asubuhi hii saa 2. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari mkubwa sana wa wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kulingana na ratiba ya zoezi la kuhesabu watu ambalo linatakiwa kuhitimishwa tarehe 29 Agosti 2022, lilitakiwa lifanyike kwa siku 7 kuanzia tarehe 23 hadi 29 Agosti 2022 kwa kuzingatia usiku wa kuamkia siku ya sensa ya tarehe 23 Agosti 2022 kama usiku wa rejea. Aidha, taarifa zilizokwisha kusanywa zinaonyesha kuwa bado kuna asilimia 6.55 ya kaya ambazo hazijahesabiwa. Inawezekana tusiweze kufikia kaya zote zilizobaki kwa leo, na lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anahesabiwa. Endapo itatokea hujahesabiwa leo tarehe 29 Agosti 2022, bado unayo nafasi ya kuhesabiwa. Katika kufanikisha hili, mambo yafuatayo yatazingatiwa. Ni kwamba mwananchi unashauriwa uende moja kwa moja kwenye ofisi za serikali ya mitaa, onana na mwenyekiti au mtendaji wa mtaa unaoishi, na hakikisha unawaachia namba ya mawasiliano ili karani akufuate ulipo na kuanza kazi ya kukuhesabu. B, kwa maeneo ya vijijini, mwananchi ambaye hajahesabiwa aende kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji anachoishi na aache namba ya mawasiliano ili makarani wakufate ulipo ili wakuhesabu. Kwa sababu tumesema maeneo yetu ya kuhesabia katika vijijini ni kitongoji. Kwa hiyo kama mwananchi wewe hujahesabiwa kwa sababu yoyote ile, basi nenda kwenye ofisi yako ya kitongoji kwa mwenyekiti, uache namba pale, karani atakayehusika atakupigia simu ili akufate pale unapokuwepo wewe. Na che, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa namba maalum za mawasiliano, yani call centers, kwa ajili ya wananchi ambao hawajahesabiwa kupiga simu moja kwa moja makao makuu Dodoma, ili utaratibu wa kupeleka makarani eneo husika ufanyike kwa wakati. Kwa namba hizi zitaanza kutumika kesho tarehe 30 Agosti 2022 hadi tarehe 5 Septemba 2022, ikiwa ni muda wa siku 7 wa ziada ili kumwezesha mwananchi kupata haki yake ya msingi ya kuhesabiwa. Na namba hizi zitawekwa kwenye tovuti ya Ofisi ya Takwimu ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa anwani www.nbs.go.tz. Kwa hiyo ni lazima kila Mtanzania ajivunie kama Mtanzania kuwa nimehesabiwa na kuwa umejumuishwa katika mipango ya maendeleo katika nchi yetu. Hiyo idadi ya watu utakayopata mwishoni, wewe useme na mimi nimo. Mimi nakwambia utasutwa nafsi yako kama we haumo, na pengine uwe na uhodari wa kufunga mdomo tu, lakini nafsi yako itakusuta.
Tunaomba sana kila Mtanzania ajisikie hivyo. Mwisho, serikali inapenda kuendelea kuhakikisha wananchi wote kuwa watahesabiwa, lakini inazidi kusisitiza kuwa taarifa zote zitakazokusanywa zitahusu watu wote waliolala katika kaya yao usiku wa kuamkia siku ya tarehe 23 Agosti 2022. Yaani hata kama utakusanya tarehe 5, lakini reference iwe tarehe 23 mwezi wa Agosti 2022, ndio reference date. Hivyo rai yangu kwenu wananchi wenzangu, tuweke vyema kumbukumbu muhimu za watu hao waliolala katika kaya yako usiku ule wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa Agosti 2022.